Kwa majina naitwa John Nshashi, ni mkazi wa Nyanguge. Kipindi cha nyuma kulikuwa na changamoto ya maji kwa sababu wanajamii wa Nyanguge walikuwa wanafuata maji mbali kwenye milima na kwenye madimbwi, mojawapo walikuwa wanachota kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Ila kwa sasa tunashukuru huu mradi umetufikia na sisi Nyanguge tumeweza kupata maji kwa maeneo ya karibu. Mpaka sasa tangu ulipotokea huu mradi tulipoanza kuchota, angalau watu sasa hivi hawatumii maji ya kwenye madimbwi, kwa sababu hayo maji ya kwenye madimbwi yalikuwa yanaleta changamoto mbalimbali, milipuko ya magonjwa. Ila sasa hivi angalau tumejiepusha, watu sasa hivi hawaendi asilimia kubwa kwenye madimbwi.
Kwa majina naitwa Nsolezi Ngusi Kasiri, ni mwenyekiti wa kamati ya maji ambayo ina kata nne: Gambosi, Itubukilo, Sakwe na Ngulyati. Hapa tulipo ni skimu ya Nyanguge ambayo inahudumia wakazi wa Nyanguge. Huu mradi unajumuisha, ni mojawapo ya mradi ambao uko kwenye sibiso yangu ya Gaisangu. Nashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupa mradi huu wa maji ambao unawanufaisha wananchi na kutoa adha mbalimbali ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma kabla ya mradi, ambazo kama vile kufuata maji umbali kwa muda mrefu. Pia walikuwa wanachota maji ya kwenye madimbwi ambayo yalikuwa na vimelea vya magonjwa. Malalamiko yaliyokuwepo ni maji machafu ambayo walikuwa wanatumia. Mfano kwenye visima, ikinyesha mvua vinajaa. Kwa hiyo yale maji ya mvua yanaingia kwenye kisima, yanakuwa na uchafu kama matope na vimelea vingine, maana yana mkusanyiko wa sehemu nyingi. Lakini kwa sasa pia kwenye upande wa magonjwa, magonjwa yamepungua ikiwemo kichocho, mlipuko kama kipindupindu, sisi hatujawahi kupata hapa. Hizo ndio adha ambazo zilikuwepo nyuma, lakini kwa saizi hazipo. Sisi tumepata umeme moja kwa moja kutoka kwenye REA ambao kumetupunguzia gharama. Ilikuwa kwamba tulikuwa tunatumia generator, tukitumia kwa ndoo ya lita 20 tuuze kwa 50, lakini kwa saizi tunauza shilingi 40. Kwa hiyo ukiangalia pale kuna upungufu ambao unasababishwa na kupatikana kwa nini? Kwa REA, tofauti na kutumia majenereta. Tulipata moja kwa moja umeme.
Nende Mboke ng'wana Mbiti, nazengile Nyanguge. Aha tolumba kwenhelwa minzī hihī, tolūpandīkaga magonjwa kwandīja kūhalisha na kūlūka, lakini kūshiku īshi abana bise bakūbizaga na nafuu. Sisi kipindupindu shizile tolagūlilwe, tūtīnapandīka gīkī munhū olabukaga. Aminzī aya tūkūdahaga totumamīla kūkalaba, kūsebya, koga, kūng'wa, kūsebya. Namala.